Leo hii kumetokea hali ya sintofahamu katika soko la mawasiliano maarufu kama Simu 2000, huku wamachinga katika soko hilo wakiweka mgomo wa kupinga mpango wa kuanzishwa kwa karakana mabasi ya mwendokasi katika eneo hilo. Wamachinga hao wanahofu kuwa ujenzi wa karakana hiyo utasababisha wao kuondoshwa katika eneo hilo wanalodai kuwa waliahidiwa litakuwa lao la kudumu baada ya kuhamishwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Aidha, imeelezwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo alifika katika eneo hilo lakini alikataa kumsikiliza, hivyo alilazimika kufika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, ambaye amesema kuwa kero hiyo wameipokea na kuwa ataenda Julai 13 wa mwaka huu kutoa mwafaka wa swala hilo na kuwataka kuendelea na biashara zao. Mimi ni Mohamed Defense na hapa tumempata mmoja kiongozi anayehusika katika soko hilo la Simu 2000 Musa Ndile akizungumza kuhusiana na mgomo huo.
Nzuri, habari ya kazi.
Kwema. Kubwa sana kufahamu mgomo wa wafanyabiashara leo hii asubuhi umesababishwa na nini hasa?
Mgomo wa wafanyabiashara umesababishwa na kuto kuridhia maamuzi ambayo yamefanywa na manispaa ya Ubungo ya kuamua kuchukua ili eneo la soko pamoja na stendi kuwapa watu wa dati ili waweze kujenga karakana, kwa maana ya sehemu ya kutengenezea magari ya mwendokasi pamoja na kulala depot.
Ndio.
Yeah.
Pengine mpaka hatua hii inafikia, nafikiri kama kiongozi ulipewa taarifa au ndio mara kwanza mnapokea taarifa hii?
Kiukweli hatujawahi kwanza kupewa hata hii taarifa, tuliikuta kwenye vyombo vya habari. Japokuwa tarehe 2 Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliwaita baadhi ya wafanyabiashara na wawakilishi, akazungumza nao na kuwaeleza huu mpango, lakini walimkatalia kwa sababu nyingi ambazo walizieleza. Ukiangalia soko letu ni soko pekee ambalo machinga na wafanyabiashara wadogo wadogo tunalitegemea ndani ya manispaa ya Ubungo, na uwepo wa hili soko umesababishwa na fukuza fukuza ya machinga ambayo ilifanywa na manispaa ya Ubungo 2016 na 15, ambapo serikali iliwashawishi machinga waondoke barabarani kuanzia Ubungo Terminal na pale daraja la juu la Kijazi kupisha ule mradi. Tukawahamasisha machinga wakakubali kuondoka lile eneo, na manispaa ikasema imeandaa sehemu ambayo ni rasmi kwa ajili ya biashara, na Kilamani hii inaonekana ni sehemu ya soko na stendi. Kwa machinga wakati lile agizo wakaja hapa wakapewa maeneo ya biashara. Kama mnavyoona watu wamejenga maeneo haya kwa gharama kubwa. Mtu ili eneo thamani yake si chini ya milioni 4, 5 na kuendelea, na maeneo mengine. Baada ya kuwekeza namna hii 2021 pia Mheshimiwa Rais akatoa agizo kwamba machinga wote waondolewe barabarani. Sisi viongozi kwa kushirikiana na viongozi wa serikali tukashirikiana kuhamasisha wafanyabiashara wadogo wadogo machinga maeneo mbalimbali ya manispaa ya Ubungo na Dar es Salaam, tukawaleta kwenye ile eneo la Simu 2000. Serikali ikawapa maeneo na ikawaambia waboreshe maeneo yao kwa sababu hili ndio sehemu rasmi la machinga, sehemu rasmi ya kufanyia biashara wafanyabiashara wadogo wadogo machinga. Wafanyabiashara wakafanya hivyo, na baadaye serikali kwa kuona kwamba hili sehemu sasa ni rasmi kwa ajili ya biashara ikatoa fedha zaidi ya milioni 300, tukapokea, tukajenga mashedi kule, tukajenga mabanda ya wafanyabiashara kule zaidi ya 200. Maboresho hayo yamekamilika mwaka jana mwezi wa 9 na mengine tumemalizia mwaka huu. Hata mwaka haujaisha zinakuja taarifa za dati kupewa eneo hili siku ya mita 30,000 na kwa taarifa kwamba tutaachiwa siku ya mita 6,000, jambo ambalo ukiliangalia hizo siku ya mita 6,000 na zinazozungumzwa haziwezi kutosha hata robo ya wafanyabiashara walioko hapa. Lakini pia pamoja na hilo, kitendo cha kuondoa stendi tayari utakuwa umeua mzunguko wote wa biashara kwenye hili eneo. Ndio maana wafanyabiashara hatujaridhia kabisa huo uamuzi, na kwa sababu pia uamuzi huo haujawahi kutushirikisha katika hatua zote ambazo walizichukua mpaka kutoa taarifa hiyo.
Mgomo ambao mmefanya leo hii, rai yenu ni nini hasa? Mlikuwa mnapaza nini hasa?
Rai yetu ni kumuomba Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla waweze kubadili uamuzi ambao umefanywa na manispaa ya Ubungo.
Ndio.
Dati watafutiwe sehemu nyingine. Hapa hauwezi kuweka karakana, ni katikati ya mji, ni sehemu ya biashara. Na serikali na maeneo mengi ya wazi ambayo dati wanaweza kupewa kuweka karakana. Kura yetu ni kumwomba Rais aingilie kati wafanyabiashara wabaki eneo hili na dati watafutiwe sehemu nyingine ya kuweka karakana. Yeah.
Na ikitokea tofauti na hivyo?
Kiukweli wafanyabiashara hawako tayari kuona hilo linatokea, na tunaamini viongozi Hawatafanya hilo jambo kwa sababu unawezaje ukaua uwekezaji mkubwa ambao watu wameufanya hapa na serikali imeufanya hapa kwa sababu ya kalakana, na wakati kalakana inaweza kuwekwa sehemu yoyote na ikafanya kazi. Kwa hiyo bado tunaamini kwamba serikali itatusikiliza.
Katika kipindi hiki ambacho serikali inasikia kilio chenu, neno lako ni lipi hasa kwa wafanyakazi na wafanyabiashara ambao wamejiajiri katika eneo hili la soko la simu 2000?
Kwa sasa mimi neno langu ni moja, kuwaomba wafanyabiashara waendelee kukaa kwa utulivu na kufanya biashara mpaka tusubiri siku ya Jumamosi ambayo mkuu wa mkoa ameahidi kwamba atakuja tupate mwafaka wa hili jambo. Yeah.
Shukuru sana.
Asante sana.
Alikuwa ni kiongozi Musa Ndile katika eneo hili la soko la simu 2000. Kubwa zaidi amezungumza kero yao na namna ambavyo wanalalamikia kwamba eneo hili la soko litageuzwa kuwa karakana ya mabasi mwendokasi DART, na amezungumza mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo amepasa sauti kwamba serikali ione eneo hili wafanyabiashara wameweka pesa nyingi, wameweka mtaji mwingi wa pesa nyingi. Kwa hiyo wakiondoka hapa watarudi tena mtaani ambapo waliondolewa huko na wakaja eneo hili. Langu jina ni Mohamed Defense na hii ni Stein TV.